Itakuchoma. Namna gani? Namna gani? Akakata pipe ya biogas. Dungi, mtungi la biogas. Mtungi la biogas. Mtungi la biogas. Na ikimwagika sana taa, alafu akaachia simu. Akapiga simu brother yake. Check, inamwagika sana biogas ndio hiyo. Of course igonga chini moto plus biogas plus mtungi ya gas, hii nyumba yote itaribuka. Ta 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 ndio hiyo. Plus shangili plus nyumba. Na amewekewa simu asikie. Amewekewa simu asikie venye brother yake anapiga ndo na analibuka. Na watoto wengine wakakai woi, cheki watoto wote hao wangechinjwa. Hao watu wangechinjwa.
कोई लेने आएगा।
Mtoto akaambia sasa nyinyi mtaenda nyumbani.
घर जाने का टाइम आ गया है।
Lakini kati ya wale watoto Naomi hayuko. Kumbe Naomi ndio huyu sasa anataka kutolewa macho. Kuna mtu alitamani macho. Kuna Moria anataka macho. Sasa mtoto akaambia mamako nataka uende muone mbinguni. Kai woye. Mtoto anaambia mamake wako na Mungu, waende kukutana. Sasa wanapolisi na wakati wanafika, walikamata wengine hapa, wenye walikuwa na watoto. Wapi watoto wengine? Kuro. Wapi watoto? Kutaka ndani kumanina. Soso naye ndio huyo. Soso. Hii ndio kazi ikisira ngetieno lito. Sasa Soso anasema alipewa kazi tu hapa. Right on time alipigwa simu. Una yeye akaamua kung'oa macho ya Naomi. Juu kuna mtu anataka macho. Kuna Moria anataka macho. Maskini mtoto wetu Naomi. Hivyo ndivyo mwanzo basi anafanyanga. Hivyo ndivyo wale machangiro wanafanyanga. Mjamaa wakati basi huo, mjamaa wetu naye basi arafika. Mjamaa wetu mwanzo basi alikuja kufika mara moja. John Abraham alikuja kufika tena tena on the spot. Na nyakati hii ni saa usiku usiku. Anataka Naomi. Kati ya wale watoto hakumuona Naomi. Anataka sasa basi Naomi. Ai, hata koma, hata pumzika, baka kuja kumuona Naomi ako wapi? John Abraham Shasha kwa jina Rocky Ansama, kwa jina Rocky Ansama. Kufika hapa kumbe majangili wamemuongoja. Jama keki moto. Wah! John Abraham ameongojewa na majangili machambasa kama keki moto. Wololo yeye warichwa mjamaa atakuingilia na mjamaa naye ni Kimonda alikuingilia star. Sasa una kuna husuni, brother yake alikufa, brother yake alikufa, na mwenye alimua ni mwenye anakuja live live. Akatoa bunduki anyo ni mangurui. We hawa ni ligu, unakaribia karibia namna gani? Wah wah, jangili shasha masinari. Sasa alimuuliza mjamaa, sasa unataka Naomi? Alikufa kitambo. Alikufa kitambo. Na kwanza wacha hivyo, wewe hata wewe umekuja kwa kifo chako. Umejilete kwa kaburi lako. Juu sasa hata ukisimama hapa kuna mahali utaenda. Korongo tu mime. Kabla hujakufa. Nataka uangalie Naomi. Huyu ni Naomi. Huyu ndio Naomi. So unataka Naomi? Ndio huyu Naomi. Na ukitaka kuona vizuri,
बहुत पैसा मिलता है,
ndio hiyo.
देखोगे?
Hapa ndani kuna Naomi. Unataka kuona Naomi? Angalia Naomi ndio huyo. Kumbe ndani kuna macho ya Naomi. Aliambia ndani kuna macho ya Naomi. Jiangalie mwenyewe. Kabla hujakufa, angalia mara ya mwisho. Mjamaa kuamini. Kwenda kucheki vizuri tena Saidi Mwanto ukweli wa maneno. Ukweli wa maneno. Ndani kuna macho ya mtu. Ndani kuna macho ya mtu. Akaambia hiyo ni macho ya Naomi. Hiyo ni macho ya Naomi. Na tunangoja customer. Sasa John Abraham hapa ndio alitoka na wazimu sasa. John Abraham akaona Naomi, nimejaribu kukusaidia lakini kama watu wamekuwa, Naomi, nataka tu mwanzo basi roho yako ikae mahali pema peponi. Lakini hao watu wenye walikutenda kitu kama hii, hata hawa watakufuata. Aliambia majangili, na nyinyi vile vile mmefanya one very big mistake, na kwa hivyo Hakuna mtu mmoja atabaki hapa. Wase, wa, ninyi wote mtapenda cha mtema kuni. Wase, John Abraham. John Abraham sha. Toko na wasimo kuangamiza Naomi. Imchini ngatoto no. Unaletea na ndio toto no. Unaletea nani kisu? Kuchikosea uletee kisu. Ukitaka kukufa letea kisu. Fika hapa. Mwingine ndio hiyo. Hiyo nini? Unaangalia nani? Masinari. Weko kando huyo. John Abraham. Pigwa sasa haya. Wapi huyo? Ani ninyo na nani? Unakuja kukuta nani? Lero tweto. Kaskin le chomo rotwet. Kaso. Kisu. Kisu. Ta kisu. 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 Na wasimu sasa. John Abraham. Aya ngonon. Inyo. Inye. Inye nige masan. Ananyo. Inyo. Inye. Wali ngono sasa. Inyo. Inye. Inyo. Inyo. Ngono ngamasa ninye. Ananyo. Chicho. Wah. Alera nyinyi. Kwa inye ai guru. Iwewe. Unanigonga. Kisu. Oi. Mane we, mangro talago na ngogoro. Sijui hata nani alilipia hii. Wewe ulinigonga. Wote. Kwa nini mnanichokoza bara hiki? Maneo. Waliwi. Kwa nini mnichokose? Kata. Kuna huruma. Hamna huruma. Mumefanya one very big mistake. Kwa Naomi, hiyo ni makosa. Naomi ndio hiyo. Naomi, nilikwambia watu watakufuata. Nilikwambia watu watakufuata. Watakufuata nani? Watakufuata. Kama basi kwenda cheki Naomi. Mwingine naye ndio huyo anakufa kufa. Are moja ndio cheki Naomi. Kabla hajafika macho ya Naomi. Macho ya Naomi. Kwenda chukua. Pigwa risasi tena. Mwana mbara bora. Nani huyo tena namua tena? Oi. Yaani unaongezea kifo juu ya kifo. Akakumbuka. Kwanza huyu anatoroka, anachukua pesa zote. Nani masina rini? Wewe ulinipiganga risasi ndio? Haya, la batane. Una anataka kutoroka. Akacheki Naomi, macho ya Naomi ndio hiyo. Ameshapiga risasi. Una anakiamini kwa mkono. Akaambia jamaa fanya hivi. Amage baroto. Ngo! Mege choronogi. Uchaona marafiki penye nimefanyia. Lakini huyu jamaa ni waya ya umeme kwa visu. Akaambia twende basi. Kama ni kisu, twende. Haya. Katika unjana jamaa. Leo. Okay, hiyo ni one. Sawa. Haya, nateke. Hiyo ni two. Basi. Awe gu. Awe gu. Kiaso. Ai! Chamune. Awe gu unapewa na unarudisha. Basi twende. Bas. Twende sasa. Masinari. Wa kichwa karibu yende. Unaweza chiwa Naomi mara mbili. Kata. Ay ay ay. One one. Ay ay. Kila mtu akata katwa. Wa! Kila mtu aku hapa kuna mchezo. Una ni wakati anakufa. Una ni wakati anamalizia. Wa! Ai, wakati anamalizia malizia. Twende kazi. Aish. Masinari. Masinari na John Abraham. Wa! Ay ay ay. Kata John Abraham. Ay ay ay. Ha! Twende. Kete na bado. Ai!
Karibu chicho iende. Jangili. Jangili. Tungwa. Itura zaidi. Ui, ide zaidi. Kuta. Pata Junior Abraham. Akaduka ingine, akaingiza. Aliingiza Junior Abraham. Kuingiza. Sasa cheki venye aliuawa. Cheki Junior Abraham amedungwa ya roho. Cheki venye alichukua kisu. Ari kisu na mdomo. Kisha kata shingo. Kisu na mdomo na akakata shingo. Kisha cheki venye alifanyia. Irinyu, irinyu. Ui. Kufanyiwa cheki. Alidungwa staili, alikatwa shingo. Wah. Kumalizwa. Sasa kumbe naye brother yake huyu naye basi Elvin anatoroka na pesa, diamond na kila kitu. Akaingia ndani ya gari lake haraka haraka, akamoto. Pigwa risasi mwenye alikuwa na yeye. Ha, kaka itkora. Akajifungia ndani ya gari. Hakuna mahali unaenda. Hakuna mahali unaenda. Hakuna mahali unaenda. Piga risasi. Akapima. Piga gurudumu. Cruise control. Ikakwama. Sasa Changili hajaomba msamaha na petroli inaanza kumwagika yani. Ai, unaona yeye alikuta Changili. Changili aliomba msamaha. Cheki. Kwanza alipiga pisi polisi. We, askari, michi tanuma kwa barano. Embangani, ami lulunga bangani. Tafadhali kujeni. Michi tanuma kwa barano ogema ingema bwana nene. Kuna mtu anataka kunua tafadhali. Ani jono. Tafadhali askari ani jone. Koi. Koi. Kakule. Watu. Magurchio. Orai, tafadhali nisamee. Kumbe ngoja kupiga risasi aingi ni bulletproof. Kama oh, bulletproof. Hey! Bulletproof. Barana nywe. Hey! Barana bara nyon ba ma. Ma nyono ma. Barano.
अभी मारेगा?
Barani ba. Agi mureni kwa nyone chogu agi chogu barani ba go. Barana menguni. Huwa mimi saizi. Sai. Barana me. Maima. Barani bago. Lakini John Abraham alijua ni bulletproof. Tumedili na bulletproof. Bulletproof ikipiga risasi sana inapasua. Barani bago. Okay, ime. Bas. Roho iko wapi? Miyu barani ba. Bas, risasi. Risasi. Aingi. Ingi na ingi. Kumbe ukipiga risasi kwa sana inaanza kubasuka basuka. Na unapata mali mwenya ya risasi inaweza ingia, ikaingia. Akaingiza. Wase. Kajut ka boyo. Muse iko kaigoro ma. Pegwa risasi. Useme nini? Hakuna kitu nasema. Zuriko anataka kifo. Alipigwa risasi kwanza ya tumbo, ya roho. Wah! Hiyo ni malipo ya Naomi. Lakini mjamaa wetu Mwantu Baskari umwa. Juu yeye alikuwa na stress ya kifo ya bibi yake. Alafu amekaa na Naomi na hata hakuweza kuchunga Naomi. Naomi amekufa. Alicheki msalaba. Kucheki msalaba ambao iko kwa kaburini, akaona si Yesu alijitolea juu, alikufa juu ya wenye dhambi. Hata mimi nataka nifuate bibi yangu. Sikuweza kusaidia Naomi, hata mimi nataka nijitolee kama Yesu Kristo. Alipiga magoti akaambia Mungu, ninakuja, nataka unisamehe tu kwa yale ambayo nimefanya, lakini Mungu nikikuja, weka roho yangu mahali pema peponi. Mungu, mimi nakuja. Akakumbuka kwanza bibi yake. Bibi yake huku na kwanza Changili alikuwa hajakufa, Changili akaamuka. Lakini cheki sana akaona kuna nini? Kuna liki ya petroli. Hiyo petroli, praskali, prachangili kawa nyama choma. Riburiwa star kama hiyo. Na John Abraham bado tu akaomba maombi ya mwisho. Mwanzo lazima aende kukutana na bibi yake pamoja. Amekaa na stress miaka mingi sana. Kwa hivyo aliamua basi kukufa.
Alikufa, bibi yake alikufa. Naomi ndio mwanzo basi alitolewa macho. Kwa hivyo aliamua kukufa naye. Ameomba msamaha kwenda kuchua. Kwanza akaona spiriti ya bibi yake naye ndio huyo. Anaambia kuja tu bande hii. Bibi yake anaona spiriti ya bibi yake. Ai, aka bibi yake anambia bibi yangu my dear ninakuja na kufuata. Kumbuka tena siji mwantu maskini muuma zaidi ni kifo ya Naomi. Naomi mwenye alikuwa amekaa na yeye. Naomi mwenye angekaa na yeye. Bibi yake mwenye alikuwa anapenda. Wale watu wote ambao alikuwa anapenda wote kwa sasa wamekufa. Ai, na kwa hivyo akakuja kuona mwanzo maisha yake basi ni useless. Alikuwa ameona Naomi kama ni mtoto wake, lakini wao watu walitolea macho. Walimchukua Naomi na kisha hatimaye wamejaribu kumsaidia ndio, lakini yote amefanya kwa dunia yamekuwa basi kazi bure. Kabla hajajua, punde si punde akamwona Naomi. Alimuona Naomi akashindwa, ni kuata ama ni cost ama is a real Naomi? Naomi ndio huyo. Naomi ndio huyo. Hakuamini macho zake tu ni Abraham na venye alikuwa anataka kuchimaliza. Ai, ulolo yaye, ni kuomba tu Mwenyezi Mungu isikuwe cost. Ni kuomba Mungu tu isikuwe cost nani. Ulolo yaye. Washalala John Abraham, kuomba Mwenyezi Mungu tu huyu ikuwe real Naomi. Washalala ulolo yaye. Naomi naye rekuingiria mbio. Naomi rekuingiria mbio mbio. Wa ai aish wololo yeye. Venye tukarienda kumshika mwantu basi kijini tu mwana Abraham. Abraham akajua kumbe basi this one is a real Naomi. Mwanzo costa wewe shika mto. Naomi kunako mwantu ni machozi. Lakini sasa swali ikawa ni je, kwani Naomi hakutolewa macho? Nani alitolewa macho? Ama huyu ni Costa? Wa swali ikawa mara mbili. Kwani Naomi mwenye alitolewa macho ni nani? Aisro. Hata mwantu basi wanapolisi walikuingilia mwantu basi kama hiyo, wakapigiwa simu kwa yale mambo ambayo yalitokea wakati walienda kuingia ndani ya ile nyumba, hawakuamini macho zao. Watu wengi walikufa vibaya tena zaidi. Kumbe Naomi hakukufa. Kwa nini? Naomi wakati alikuwa anataka kutolewa macho, naye kuna jangili mwenye Naomi alikuwa amempenda sana. Alimuokoa. Unaona? Alimuokoa Naomi. Akamvamia daktari na akamsaidia Naomi. Yule jangili masinari alimuokoa Naomi. Venye tu Naomi alikuwa amekuwa mtu mzuri. Kwa hivyo ikasemekana mwanzo basi watu wamekufa vibaya tena sana. Na kwa hivyo John Abraham ndiye mhusika. Na kwa hivyo John Abraham alijitolea. John Abraham alijitolea yeye awekwe ndani. John Abraham. Kwa hivyo wanapolisi walimchukua John Abraham waende wamweke ndani. Mwanzo John Abraham makosa ndio amefanya, ameangamiza watu wengi tena zaidi. Na kwanza basi alikuwa retired. Chukua zile mwanzo basi zile basi earphones akamwekea na mistara kama hiyo. Ameona hata heri basi awekwe ndani, lakini aona maisha yake na iko sawa. Kufika hapa akaambia ofisa, nataka usimamishe gari.
Officer,
Ofisa, kuna kitu kimoja ambacho nataka nitende kizuri. Simamisha gari kando kwanza. Kabla mchaniweka ndani, kuna kitu nataka nitende vizuri. Kumbe sasa alienda kwa ile duka ya mzee. Na huyu mzee unachuanga yule mtoto alikuwa anaipanga sana kwa hii duka. Ngoja aone leo Naomi na wana polisi wengi. Ngoja aone Naomi na polisi wengi. Ha! Ha! Naomi! Kaira gino la kwani? Kaira gino la kechor no la ko kiro muona ke kaira gino. Halenge chora president. Lakini si ati alipa, mjamaa alienda kununulia vitabu za shule, kalamu na akaamua kumlipia. Na akamwambia mtoto, na from now, Naomi, sasa nataka uende nyumbani. Ukitaka kuja kuniona, kuja Kamiti Prison. Hapo ndio watu wananipeleka. Lakini Naomi, nataka usome. Nilifurahia mwanda kibondo nitanga handsome.
Handsome.
Akaambia cheka kidogo nione. John Abraham akacheka. Lakini areme Naomi, Naomi, huenda pengine utaniona moja na ya mwisho. Lakini Naomi, ninakupenda.
Wait कर पाओगी मेरा?
Nataka uniang ya mwisho Naomi. Unipe tu hang ya mwisho. Just one hang. Unihang tu mara ya moja na ya mwisho. Sioni kama nitakukuta tena Naomi. Lakini nataka tu mwanzo basi unihang tu macho na ya mwisho.
Aliamua kufanya kitu kimoja kizuri tena zaidi John Abraham kabla achaenda kufungwa gerezani. Aliamua mwanzo kununulia vitabu mtoto wetu Naomi, na kisha akaambia unipe hanging moja na ya mwisho. Mtoto wetu Naomi hakuamini tena zaidi mwanzo basi penye na mjamaa alisema ati anafungwa na huenda hata wae kamatwa tena ama hata yeye kuja kumuona tena. Wa ai, ilikuwa ni furaha ambayo ina kifani, ilikuwa ni furaha lakini kilio tena. Mjamaa hangeamini hata wahi muona tena Naomi. Naomi na yeye hakuamini kama hata wahi muona tena au basi John Abraham. Irire wewe, irire wewe, mpaka mzee na aliona hii sasa ni kilio. Wololo yaye. Mzee hakuamini, alikuwa anafikiria mtoto mwanzo atawahi kuja kubadilika milele, lakini sasa mtoto alipata mtu mzuri na amemtafutia shule, nunulia vitabu na kama baraka mashuleni, huku wakiangiana ya mwaka waliangiana baka akawa na wezi wachana. Licha kuwa mjamaa amefanya kila kitu, atakumbuka naye Naomi na tatu yenye aliwekwa kwa kucha lake. Waliangana, wakaangiana, wakaangiana, wakangingiana mpaka picha yetu ikafika mwisho. Ina maana gani? Rokian sama mwisho mwisho. Karibuni tena Ma Studio.
तूने।